Naam, bila shaka uko vyema. Karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Wacha tuanzie huko Morocco ambako kikosi cha Yanga hii leo kimeanza rasmi mazoezi yake kujiandaa na msimu mpya wa mashindano ambao utaanza mwezi Septemba mwaka huu. Yanga imekita kambi Morocco ikijifua huku ikiwa inafahamu vyema jukumu lake kubwa ni kushinda mataji yote ya ndani yaliyopo mbele yao, lakini kubwa zaidi pia kuendelea kufanya vyema kwenye mashindano ya kimataifa. Kutoka Morocco, Philip Cyprian na taarifa zaidi.
Saa 1 asubuhi katika mji wa Marrakesh hapa Morocco, wachezaji wa Yanga wakianza kujiandaa katika siku yao ya kwanza ya kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na michuano mingine ya kimataifa. Hii ni programu ambayo itakwenda takriban kwa siku 12 ili kuweza kujiandaa na msimu mpya. Watakuwa wakianza mazoezi asubuhi na usiku saa 1. Hii ni kutokana na hali ya joto ambayo ipo katika nchi ya Morocco. Mara baada ya mazoezi haya, kocha Nadi alitumia muda kuweza kutumia muziki kama eneo la saikolojia kwa kutengeneza muunganiko kwa wachezaji wake.
Na nikikumbusha yale ambayo walikuwa wakitokea msimu uliopita, Yanga walikuwa wakitumia utamaduni huo huo pindi mchezaji mpya anapoingia kikosini na kwa mara ya kwanza akiwa mazoezini, basi angalau anakuwa anapata nafasi ya kuonesha umahiri wake kwenye kucheza, lakini kisaikolojia bila shaka inawafanya kuendelea kuwa timu moja. Hapa Dar es Salaam, kikosi cha Yanga kwa maana ya klabu ya soka ya Yanga yenyewe imeendelea na zoezi la kuwafanyia majaribio vijana wenye umri chini ya miaka 20 ili kuboresha kikosi chao kuelekea msimu ujao wa michuano mbalimbali. Makocha wanaohusika na mchujo huo wametolea ufafanuzi juu ya maboresho hayo.
Nadhani kutakuwa kuna improvement moja nzuri sana. Maanake ujue tunataka tutengeneze timu ya vijana. Maanake ujue ukija kuangalia kwa sasa hivi Yanga Afrika kuna muda wana survive sana timu A, kutafuta wachezaji. Sasa nadhani ujue msingi wa mpira ni huku chini. Sisi kilichopo hapa nataka tuwatengeneze vijana huku chini ili angalau unapofika muda wa usajili viongozi wetu wasihangaike sana kutafuta wachezaji.
Nafikiri usajili tunaofanya, hasa mimi kocha wa under 20, nafikiri usajili ninaofanya ni kuangalia mapungufu ambayo ninayo kwenye kikosi changu na ndio maana nayafanyia kazi. Na ni jambo la heri kwamba watoto wamekuja na wapo wanaoweza mpira na wapo kwenye position yangu ambayo na wahitaji. Naweza tukafanya jambo jema na lile kosa ambalo lilitokea tukalifanyia vizuri.
Matarajio yangu mazuri, kama unavyoona hivi kuna vijana wengi wana vipaji. Unajua sisi tuna vipaji vingi sana, lakini kuvifuatilizia kwake ndio inakuwa tabu. Lakini hapa kwa kweli kuna vipaji vizuri kiasi cha kwamba mpaka wengine tunasikitika watakwenda wapi. Kwa hiyo watu wengine nao wajitokeze kuwachukua, kwa sababu huwezi ukachukua wote, kwa sababu sisi nataka watu 25. Kwa hiyo kwa kweli inapendeza, tuna vipaji ni kwa kweli Tanzania.
Kama ilivyo kwa baadhi ya club na wenyewe zinaendesha majaribio hayo, ni kufahamisha kwamba KMC pia imefungua mchakato wa majaribio kwa vijana wenye umri huo huo chini ya miaka 20. Majaribio haya yatafanyika kuanzia Agosti 19 mpaka 23 kunako uwanja wa Bora Kijitonyama hapa Dar es Salaam.
Majaribio hivi sasa tunafanya majaribio kuelekea katika timu ya vijana wenye umri chini ya miaka 20, na kwamba tutaanza kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 23, na tumetoa takriban siku 5 ili kwamba wachezaji wote, vijana wote ambao wanaamini kabisa kwamba wana uwezo wa kucheza mpira wa miguu, ni wakati wao sasa wa kwenda kuonyesha vipaji vyao. Sisi utofauti kila siku huwa tunakuwa tofauti, na ndio maana hivi sasa kila mmoja anakaa anaifikiria hivi KMC mpaka leo wamenyamaza kimya, kuna kitu gani ambacho wanakiandaa? Kuna timu ambazo zinaihofia KMC, yani pamoja na ukongo waliokuwa nao, lakini akili zao zote hivi sasa wameshaanza kuweka kambi, wamesajili mapema, wametangaza kwa mbwembwe, lakini still bado vichwa vinawauma. Kwa nini KMC mpaka leo wapo kimya?
Ni Christina Mwagala huyo afisa habari wa KMC, ambapo pamoja na mambo mengine amethibitisha kwamba wako mwishoni ama mbioni kukamilisha masuala mazima ya usajili kabla ya kuanza kambi rasmi ya kujiandaa na msimu mpya.
Maandalizi kwa ujumla mpaka sasa hivi tunaweza kusema kwamba tumeshakamilisha kwa 90%, ibakia 10% tu ili tuweze kumalizia kwamba sasa tunaporudi katika kuendelea au kuanza kambi yetu rasmi kwa maana ya maandalizi kuelekea katika msimu unaofuata, tunarudi tukiwa na nguvu mpya, tunarudi tukiwa na hari mpya, na tunarudi tukiwa tumejidhatiti kabisa kwamba sasa tunakwenda kushindana, tunakwenda kwenye ligi ya ushindani, tunakwenda kushindana na wale ambao tayari walishaanza kusajili muda mrefu, tunakwenda kushindana na wale ambao tunaamini kabisa kwamba hawa siku zote kwamba ndio wao kila siku lazima watangaze kuwa mabingwa. Safari hii KMC tunahitaji sisi ndio tuwe mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na hivyo muda wowote kuanzia sasa hivi tutaanza kutangaza wachezaji ambao tumewasajili, lakini pia tutaanza kutangaza kwamba ni lini wachezaji wanapaswa kurudi kambini kwa ajili ya kujiandaa na pre-season kuelekea katika msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara 21-22.
Mambo matamu huko Tanga, klabu ya Coastal Union imepata udhamini wenye thamani ya shilingi milioni 100 kutoka kampuni ya GSM, ikiwa ni harakati za mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima katika kuhakikisha anaisaidia Coastal Union kupata udhamini. Malima amekabidhi Coastal Union mfano wa hundi ya shilingi milioni 50 kati ya shilingi milioni 100. Mariam Shedafa na undani wa taarifa.
Mkuu wa Mkoa wa Tanga Adam Malima amesema kuwa Coastal Union ni timu kubwa na imewahi kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hivyo wanataka kuirudisha kwenye hadhi yake.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba wametaka kutupa wadhamini Coastal Union, na washukuru miongoni mwa wadhamini waliokubali kuidhamini Coastal Union wanataka nani, lakini mmoja ni GSM ameahidi 100 million na jana alinihakikishia kwamba anawapa milioni 100 na leo amenitumia ushahidi kwamba amewapa milioni 50 katika ile 100 ili Coast ianze kuimarisha kujenga kikosi cha mwaka huu. Sasa amenitumia mimi na yeye ni mmoja wa wadhamini na wadhamini wengine wapo. Hii hapa ni ushahidi wa udhamini wa ahadi ya milioni 50 ambayo GSM imetoa kuwapa Coastal Union, imepitia kwetu wadhamini. Kwa hiyo na mimi nataka niwape wenyewe, tendeni mkatengeneze timu ambayo itakuwa ina ushiriki mzuri.
Licha ya kuishika mkono Coastal Union, lakini pia ana mipango ya kuipandisha timu ya African Sports pamoja na kuinua michezo mingine.
Make Tanga beautiful again. Tunatafuta kauli mbiu hapo ya kwenda nayo, lakini tayari tumeanza na Miss Tanga leo. Tumeambia watu watatumia nani kama kuiuza Tanga. Tumeongea na watu wa Tanga City Marathon, mmejua wote tumefanya mwezi uliopita, haikunoga sana kwa sababu wadhamini wengi lakini as of now wamekuja ofisini kwa mkuu wa mkoa, tumekubaliana kwamba Tanga City Marathon mwakani tarehe 27 mwezi wa 3 inshallah iwe jambo kubwa na participants wakubwa. Sasa kwenye ile branding ya mkoa wa Tanga, mtu mwingine muhusika mkuu ni Coastal Union.
Kwa upande wao Coastal Union wametoa shukrani zao kwa kampuni ya GSM.
Cha pili ni hichi ambacho amekazania kuhakikisha kwamba Basi tunapata pesa hizi kutoka kwa GSM ili ingalau basi tuanze na usajili. Unajua usajili ni mambo ya gharama ya pesa. Kwa hiyo mkuu, tukushukuru sana kwa sababu umetuweka kwenye mazingira mazuri ya kuanza vizuri katika timu yetu. Na hatuwezi tukapata timu nzuri kama hatuna fadhili, hatuna pesa. Sasa nakuhakikishia mkuu, pesa hizi zitasimamia usajili wetu na kuhakikisha kwamba tutafanya usajili mzuri chini ya mwalimu wetu pale kuweza kufanya vizuri.
Mariam Shedafa, Azam Sports, Tanga.
Ni kufahamishe itakapofika saa 3:30 kupitia Azam Sports 2 HD. Usikose kutazama fainali ya DFL Super Cup kati ya Borussia Dortmund na Bayern Munich kuanzia saa 3 hiyo na nusu usiku. Tarejea hivi punde. Karibu, tumerejea tena kunako Mshikemshike Viwanjani. Siku chache zikiwa zimesalia kuelekea usiku wa vitasa ama usiku wa malipo kwa pambano kati ya mabondia Twaha Kiduku na Dullah Mbabe huko mkoani Pwani, mashabiki wa masumbwi wenyewe wametoa maoni yao kuelekea pambano hilo wakati wakizungumza na mwenzetu Mariam Songoro.
Ni siku 4 zimesalia kufuatia mchuano mkubwa wa mabondia wawili kati ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku. Mchezo huo wa masumbwi unaotarajiwa kufanyika jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Bungo Plaza siku ya Ijumaa ya tarehe 20 majira ya usiku. Nimezungumza na wapenzi na mashabiki wa ngumi wanaoelezea jinsi gani wanavyowafahamu mabondia hao wawili na nani ataibuka kinara siku hiyo.
Na kwenye game hili la Dullah Mbabe na Twaha Kiduku siwezi kusema nani zaidi ya mwenzie, wote wamefanya mazoezi na wote wana mechi ngumu mbele yao na kila mtu anajua wajibu wake anakuja kuufanya. Kikubwa tunaombea ushindi mzuri na wapigane ngumi nzuri, sio wapaniane, sisi tunataka burudani kama tulizozionyesha sisi.
Kiujumla ile pambano ni gumu, si rahisi kama wanavyolichukulia. Litakuwa gumu kushinda lile la kwanza kwa sababu Dullah anajiuliza wapi alipokosea na Twaha anataka kuonyesha yeye ni mfalme zaidi ya Dullah. Kwa hiyo ile pambano litakuwa si la kitoto kama watu wanavyofikiri, ni pambano gumu hasa.
Zaidi zaidi naombea tu wacheze mchezo fair play, wasikamiane. Sababu watu watakuangalia vitu. Ina maana wewe utaposema bwana mimi nimfanyie huyu hivi, sasa siku unakuja kupotea, unakuja kupigwa.
Namkubali sana Dullah, ndugu yangu wa Morogoro, afile wanu afijale wanu.
So mara kwanza kukutana ni kama narudia, kila mtu atakajiulize mara kwanza alikosea wapi. Ila kwa sasa ni kwamba leo kila mtu ajiandae kwa sababu ya vizuri.
Mimi moja kwa moja nimeshampa ushindi Twaha Kiduku kwa sababu kupigana kwake yeye ana paniki karibu, anamkera yule mpinzani wake na huku akiwa anatumia ufundi zaidi. Dullah Mbabe yeye akitingishwa kidogo tu ameshatengeneza paniki na hasira, kwa hiyo hilo litamponza mapema tu, mtamuona amekalishwa chini.
Makodinda, Mako stamina. Bendera chuma, mlingoti chuma. Twaha Kiduku. Show show.
Mariam Songoro, Azam Sports, Kibaha, Pwani.
Lakini mkoani Katavi huko mashabiki wa ndondi wenyewe wameipongeza sana Azam Media Limited kwa kuongeza hamasa na kurejesha thamani ya mchezo wa ngumi hapa Tanzania.
Washukuru sana Azam Media kwa vitu wanavyovifanya, ni hamasa ambayo inatufanya sisi tuendelee kupata burudani mbalimbali tukiwa mitaani sehemu kama hizi, tuna enjoy kiujumla.
Na pia tungeomba waboresha zaidi kuliko hapa walipo, waweze kutoka mikoani zaidi, kwa sababu mikoani saizi kuna vipaji mbalimbali. Kwa hiyo tungeomba zaidi Azam waangalie mikoani.
Aisee, mimi kwa karata yangu naipeleka kwa Dullah Mbabe, kwa sababu Dullah Mbabe ni bondia ambaye yuko makini sana na anayejituma, kwa sababu mpinzani wake ameshampiga mechi mbili zilizopita nyuma. Ya kwanza alitoa draw, mbili zote zile akapigwa kwa point. Kwa Dullah Mbabe yuko vizuri na atapata ushindi katika mechi inayofuata tarehe 20.
Dullah Mbabe wajiandae kwa maumivu, maana kinachowakuta ni maumivu kama yale waliyopata mechi iliyopita.
Na kipekee kabisa pambano la safari hii baina ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku lina zawadi nono, nayo ni ya gari aina ya Toyota Crown, lakini wenyewe wanasema Toyota Crown hiyo mtoa roho. Kwa wana Rukwa wameenda mbali zaidi kuhusiana na zawadi hiyo, na pengine wanaiona hili ni jambo kubwa ambalo lazima mshindi apatikane.
Hilo aise, ngumi jiwe, ngumi moja mtu anadondoka. Umeona, achukue hata raundi hizi tatu, akichukua tatu tunamuongezea nne, ya tano chali. Umeona, lazima clown ile tupande wote.
Hamna kitu, ngumi jiwe.
Wewe haitawezekana.
Unajua bwana ngumi jiwe. Ndio.
Ya tunampa raundi tatu.
Inatoka hiyo.
Raundi tatu hizo.
Ngoja.
Gari kwa Dullah Mbabe. Yaani Dullah Mbabe hawezi kukuacha salama. Hawezi kukuacha salama. Yaani labda mtachukua raundi mbili, raundi tatu, raundi tatu tunapiga tunamaliza.
Tunapigwe mtu. Lazima Dullah Mbabe lazima apigwe. Shosho tunamtandika raundi ya kwanza tu. Mtu chali. Lazima tumtandike. Si tuko vizuri.
Sema kabisa kwamba mtu anajiita Dullah Mbabe. Yaani ukishasikia Dullah Mbabe, maana yake mtu achomoki. Siku hiyo nyewe subirini mtaona raundi moja tu mtu anaanguka. Hivyo tu yani. Siongei mengi lakini tusubiri tarehe hiyo ambayo imepangwa.
Clown inaingia Morogoro kama kawaida. Clown kwa ajili ya kupanda ile milima Uluguru.
Ni mambo ya usiku wa malipo Agosti 20 mwaka huu. Tujitie chomboni tuelekee kule visiwani Zanzibar ambapo wachezaji 20 wa timu ya kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM wamepandishwa vyeo mbalimbali baada ya kushika nafasi ya tatu katika michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati CECAFA Kombe la Kagame ambao wamemalizika hivi karibuni hapa Dar es Salaam. Vyeo hivyo wamepandishwa na mkuu wa KMKM Komodo Azan Hassan Msingiri katika kambi ya KMKM Kibweni, wilaya Magharibi Unguja. Mtumwa Saidi na taarifa ya kina.
Ni hafla ya kuwavisha vyeo askari wa kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar ikiongozwa na mkuu wa kikosi hicho Komodo Azana Hassan Msigiri. Komodo Msigiri amewapongeza wachezaji wa timu ya KMKM Sport Club kwa hatua waliofikia na kueleza kufarijika kwake kwani ni mara ya kwanza kwa timu hiyo kushika nafasi ya tatu ya mashindano hayo.
Nyote nimewavisha. Mambo ya vyeo ni mipango ya Allah. Wale waliokosa ambao majina yao hajaletwa wasione kwamba wadui na wale viongozi wao, isipokuwa Mwenyezi Mungu hakutaka. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupanga hizi daraja za duniani hapa. Usio sisi bwana tumekosa, ukaanza kuwalaumu viongozi, hala hasha. Hapana. Isipokuwa Mwenyezi Mungu hajataka iwe hivyo.
Akitoa shukurani kwa niaba ya wenzake, mchezaji wa timu hiyo Mudriki Muhibu Abdallah na nahodha wa timu hiyo Makame Haji Ngwari wamesema hatua hiyo inawapa morali ya kufanya vyema kwenye mashindano mengine.
Tunampongeza kamanda wetu, mkuu wetu wa kikosi Mzingiri kwa kutupa vyeo baada ya kupata nafasi ya tatu kwenye mashindano ya Kagame Cup. Pongezi ziende kwake na kikosi kizima.
Kwa niaba ya wachezaji wote wa timu ya KMKM tunazipeleka kwa uongozi ambao tumesafiri nao.
Ndio kwa mara ya kwanza katika mashindano kama haya sisi ndio tumeleta furaha ndani ya Zanzibar, ndani ya Tanzania tumeleta furaha.
Timu hiyo imefanikiwa kushika nafasi ya tatu baada ya kuifunga Azam FC bao 1-0 katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kutoka Unguja, Mtumwa Saidi, Azam Sports.
Tukamilishe na hii ambayo inahusiana na kuibua vipaji vya wachezaji kunako mashindano ambayo yamefanyika huko mkoani Rukwa, kama ambavyo anaeleza mwandishi wetu Sami Kisika.
Ushauri huo kwa chama hicho cha soka umetolewa na mbunge wa jimbo la Nkasi Kaskazini Aida Khenani wakati wa ufungaji wa mashindano ya kuibua vipaji wilayani Nkasi ambayo yashirikisha jumla ya timu 17, huku Usalama FC ikiibuka bingwa mashindano hayo na Mtenga FC ikiambulia nafasi ya pili.
Nategemea mashindano yetu haya yataenda kutuunganisha pamoja, lakini yale makosa ambayo yamefanyika kipindi hiki, wengi mtakwenda kurekebisha makosa hayo. Lakini niwaombe chama cha mpira, ni vizuri kuangalia kasoro zilizopo kwenye chama ngazi ya wilaya.
Wakati mashindano hayo yakifungwa, baadhi ya wachezaji wa vilabu vilivyoshiriki mashindano hayo wamekiomba chama cha soka wilayani Nkasi kuandaa utaratibu wa mafunzo ya mara kwa mara kwa makocha na waamuzi wa soka wilayani humo ili waweze kufanya kazi zao kwa weledi mkubwa.
Kwa nzuri sana, lakini mpira upo mkoa wa Rukwa, wilaya ya Nkasi, vipaji vipo, lakini wanaoturudisha nyuma ni waamuzi. Yaani hiyo ndo changamoto kubwa, lakini mpira upo, vijana wanacheza.
Nkasi ni moja ya wilaya mkoani Rukwa ambayo ni vipaji vingi vya soka hususan maeneo ya mwambao mwa ziwa Tanganyika. Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Dakika chache kutoka sasa, kwa maana ya saa 3:30 kupitia Azam Sports 2 HD, utakwenda kutazama fainali ya DFL Super Cup kati ya Borussia Dortmund na Bayern Munich ama Bayern Munich, ambapo utashuhudia kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Mimi ni Fatma Abdallah Chika, usiku mwema.